Karibu mpenzi mtazamaji na mfuatilizi wa Ufahamu TV, durusu bora la historia. Leo hii tutazame mkoa huu wa Lindi mwaka 2000, hapo mlima wa Sokoine kama unavyoweza kuona na baadhi ya maeneo yanayozunguka mkoa huu wa Lindi. Kwa takribani miaka kadhaa Lindi imekuwa ni mji wenye vivutio vingi vya asili. Lakini ni mji ambao pia upo kwenye shimo ama mji ambao umezungukwa na vilima kila kona. Kwa baadhi ya maeneo unaweza kuona bahari hiyo hapo ya Hindi ikiweza kuonekana, na baadhi ya maeneo tu kwenye vilima utaona mji kwa chini kule unaweza kuonekana kwa minajili hiyo hapo. Hapo ni baadhi tu ya maeneo mwaka 2000. Lakini leo hii Lindi imebadilika. Imebadilika kwa baadhi ya mambo mengi tu na makubwa kwa kiasi fulani hivi. Karibu kwenye Ufahamu TV, durusu bora la historia. Mimi naitwa Abdulrasul Muhibu. Kwa maana hiyo twende tuungane mwanzo hadi mwisho wa makala hii kupitia Ufahamu TV. Naam, mpenzi mtazamaji wa Ufahamu TV, mandhari ya mji wa Lindi mwaka 2000 ndiyo alikuwa hivi. Baadhi ya maeneo ya bichi, shughuli za uvuvi zikiendelea, na baadhi ya maeneo muhimu unaweza ukaona hapa kupitia Ufahamu TV, durusu bora la historia.
Lindi ni beach. Unasuch wireless, eh?
Lakini pia maeneo ya wireless, njia panda hiyo ya kwenda TANESCO unaweza ukaiona. Lakini pia baadhi ya maeneo ya msikiti wa Wahindi unaweza kuona mwaka 2000 pale kwa jinsi ilivyokuwa, kwamba hapo ndipo pale msikiti wa Wahindi. Leo ukitembea unaweza kuona kwamba eneo hili lote limefanywa maboresho na linaonekana uzuri kwa ubora wake kabisa. Lakini pia baadhi ya maeneo muhimu ni haya hapa. Msikiti huu ni wa Shia na huweza kuonekana kwamba miaka kadhaa huko nyuma walikuwa wanaishi Wahindi. Mji wa Lindi ulikuwa umetawaliwa na Wahindi kuwa ni wengi takriban miaka 1920 huko. Mji wa Lindi ulikuwa unaishi na Wahindi kutoka bara la Asia na Ulaya huko. Baadhi ya watu wengine walikuwa wanakuja kuishi hapa mjini Lindi, lakini msikiti wao ndio ulikuwa huu hapa wa Shia, na hiyo nursery school unaweza kuiona watoto wengi wanasoma hapo na kupata elimu kutokana na msikiti huo wa Wahindi. Hapo unaweza kuona, na hiyo sehemu ndogo ni sehemu ya kunywa maji ya kunywa hapo kushoto hapo unaweza ukaona maskini wengi wanakuja kunywa maji maeneo hawa. Howard Traders ndio hiyo hapo unaweza kuona hapo. Barabara hii ni muhimu sana kwa sababu ipo barabara kuu kuelekea bichi, lakini pia unaweza kanyosha hadi Msinjahili kule. Sheri ya Ladha Dala kipindi hiko inaitwa BP, ndio hiyo hapo unaweza kaiona. Sasa hivi ukienda kutazama utakuta kuna maboresho makubwa yamefanywa hapo kupitia sheri hiyo hapo. Sasa hivi imebadilishwa hata na jina, sasa hivi sio BP tena kama ilivyokuwa pale mwanzoni. Mimi naitwa Abdulrasul Muhibu, tuendelee kwa pamoja hapa hapo Ufahamu TV, durusu bora la historia, na usipange kukosa kuandika Ufahamu TV kwenye YouTube, Google, Facebook, YouTube. Pia unaweza ukashare na mimi kupitia mwendelezo wa tafakuri pale kupitia Facebook, YouTube, Instagram na Twitter. Soma durusu durusu, pia unaweza ukafahamu pia kuhusiana na historia ya mji huu wa Lindi. Mnaendelea kuwa nami, naitwa Abdulrasul Muhibu. Usipange kukosa vipindi vya namna ya kipekee kupitia hapa Ufahamu TV, durusu bora la historia. Mpenzi mtazamaji wa Ufahamu TV, ukitaka kuangalia video zingine kwa mwendelezo wa tafakuri, uweze ukaingia kwenye YouTube hapo, kama alivyozidi kushajiisha hapa au kukueleza hapo awali kwamba andika Ufahamu TV, andika Lindi Tanzania, lakini pia unaweza kuandika Abdulrasul Muhibu kupitia Facebook. Unaweza kaona mbali zinazoelezea durusu durusu za mkoa huu wa Lindi, lakini pia unaweza kupitia Abdulrasul Muhibu durusu na sani watu uweze kuzungumza lugha ya Kiswahili wawapo maskani. Lakini pia Mwanaharakati, jicho muono wa historia, lakini pia jicho muono wa falsafa, lakini pia Lindi Tanzania. Kwenye Lindi Tanzania unaweza kuona mwendelezo tafini, pia kwenye meza tafakuri ya kina watu, mimi Abdulrasul Muhibu, tukiwa na wazee mbalimbali, unaweza kukaa mezani kuweza kutafakari ama kuzungumza kudurusu mkoa huu wa Lindi miaka kenda huko nyuma. Mimi nizidi kushajisha uendelee kuangalia vipindi vya Ufahamu TV, durusu bora la historia. Kwa heri kwa sasa, tukutane wakati mwingine kwenye vipindi vingine na kutakia utazamaji mzuri wa Sambaza Ufahamu.